Shughuli za kutafuta mwili wa mwanaume wa makamo aliyosombwa na mafuriko alipokuwa akivua samaki katika mto Sio eneo la Matayos kijijini Busende katika kaunti ya Busia inaendelea. Wapiga mbizi wa eneo hilo wanaitaka serikali iwasaidie kutafuta mwili wa Joseph Onyango kwani hawana vifaa na wanahofia mashambulizi ya mamba mtoni.
Wakazi wa Tiaty eneo la Pokot Mashariki katika kaunti ya Baringo wameingilia kilimo kama njia mbadala ya kujipatia riziki badala ya kutegemea ufugaji ambao umekuwa ukichangia uhasama kati ya jamii za eneo hilo. Wakazi sasa wanashirikiana na serikali ambayo ilitoa miche na mbegu tofauti kwa wezi wa mifugo waliobadili tabia.
Wakulima wa eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wanaishinikiza serikali kutoa fedha kwa shirika linalosimamia malipo ya nafaka zinazouzwa na wananchi kwa maghala na hifadhi nyingine za chakula nchini SFR. Wakulima hao wanalalamika kuwa mahindi yao yanaharibika kwa kuwa wasimamizi wa bodi ya nafaka na mazao NCPB eneo la Eldoret wanasema hawajapokea pesa za kununua mahindi yao.
Kaunti ya Migori inafahamika sana kwa uvuvi. Hata hivyo, sasa wakazi wanabadili hilo na wameanza kujihusisha na kilimo cha mpunga. Wakazi hao wanatarajia kunufaika pakubwa na mradi wa kunyunyizia maji wa Lower Kuja. Mradi unagharimu shilingi bilioni 4.1 na unatekelezwa kwenye ardhi ya zaidi ya hekta 7,000.
Vijana wametakiwa kutumia tamaduni zao kuhimiza amani nchini na kujichumia mapato na sio kuchochea uhasama. Akizungumza Embu katika taasisi ya mafunzo ya serikali, mkurugenzi Ann Kang'ethe amesema tamaduni zetu zina upekee unaopaswa kutumiwa na vijana kama kivutio kwa watalii.
Kulishuhudiwa kioja hii leo kijijini Matongo katika kaunti ya Nyamira baada ya mwanamke kukatiza harusi ya MCA wa eneo hilo akidai bwana harusi huyo ni mumewe wa halali. Mwanamke aliyejitambulisha kama Janet Mwamba anadai ana cheti kuonyesha alikuwa mke halali wa bwana harusi Diwani George Morara. Maji yalipozidi unga, kasisi alilazimika kuchana mbuga na kuacha maharusi na waumini wakiwa wamechanganyikiwa. Baada ya muda wa saa 6 hivi, maharusi walirejea na kushiriki densi na wageni wao kabla ya kuondoka. Haijabainika hatima ya wawili hao baada ya harusi yao kutibuka.
Mabasi ya kampuni ya uchukuzi ya Modern Coast yanakaguliwa katika kituo cha Miritini katika kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya mamlaka ya usalama barabarani NTSA kufutilia mbali leseni ya kampuni hiyo kufuatia ajali iliyohusisha mabasi mawili ya Modern Coast siku ya Alhamisi wiki hii ambapo watu 7 walipoteza maisha.